Habari za wakati mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka pa ITV. Jina langu ni Agnes Almasi. Karibu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na kufanya mazungumzo na mkurugenzi wa kampuni ya reli ya Russia Bwana Alexander Misharin na kumweleza kuwa Tanzania inahitaji sana kuimarisha usafiri wa ndani wa reli hasa katika majiji ya Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Arusha, Mbeya na Tanga.
Liko kampuni ambayo pia imeomba kuja kufanya kazi pamoja na shirika la reli la Tanzania kutokana na uwezo wake wa ujenzi, lakini pia linaweza kuunda injini na kukarabati injini, kujenga, kutengeneza mabehewa, lakini pia hata kuanzisha njia mpya ya reli. Na sisi tumesema waje, tunajua kwa sasa tunaimarisha reli yetu ya zamani, lakini tupo mpango wa kuimarisha reli ya Tazara, lakini pia tunajenga reli mpya kwa kiwango cha kimataifa. Lakini kampuni ambayo imesema inaweza ikajenga reli mpya, na sisi tunahitaji kuimarisha usafiri wa ndani wa hasa kwenye miji mikuu.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti ametoa onyo kwa viongozi wa serikali wa ngazi zote katika mkoa huo watakaotumia nafasi zao vibaya, hasa wanaoanzisha migogoro isiyo ya lazima.
Ajitathmini anatoa mchango gani kwa uongozi wa mkoa wa Kagera, kwa maslahi mapana ya wananchi wa mkoa wa Kagera, maslahi mapana ya taifa letu. Nisingependa kuona viongozi mmoja mmoja wa binafsi. Natamani nikae hapa na viongozi wenzangu siku zote, tutumie akili zetu kuangalia maendeleo ya mkoa wetu. Nisingependa kukosa usingizi wa kutafuta jinsi gani ya kutanzua migogoro ya uongozi.
Wananchi wanakuwa wanahangaika na wanaona watu wanahujumu miradi. Kwa hiyo mara nyingi nazo vile vile husababisha uvunjifu wa amani. Kwa hiyo sisi viongozi tunatakiwa tusimamie migogoro yote, tuangalie kero vile vile tuzitatue, ili tuhakikishe kuwa wananchi wetu wanapata huduma za jamii katika kiwango cha juu, ili kupunguza sintofahamu za wananchi kukosa haki zao za kimsingi.
Kuelekea mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mashabiki wa Yanga wamehimiza uongozi wa wachezaji wa timu hiyo kucheza kwa kujituma kuelekea mechi hiyo, huku watani zao Simba wakiwataka kufanya kama wao katika michuano ya kimataifa msimu uliopita.
Kama unavyoona Mwanza huko tunafanya vizuri kabisa, hatuna matatizo yoyote. Kwa hiyo sisi tunaombea uongozi uzidi kuendelea na msimamo wao, tuendelee kupambana. Sisi hatutakiwi kuangalia nyuma, sisi tuangalie mpinzani wetu. Mpinzani wetu kwa mashindano yashamshinda. Kama amemshinda basi atuachie sisi wenyewe watoto wa kiume tufanye kazi.
Ninaomba mchezo wa Jumapili ujayo, wanayanga wote tuwe pamoja, kwanza matawi, wanachama na viongozi, tuwe pamoja kabisa. Mungu atubariki, tupate ushindi, tuwe na nguvu kama kawaida.
Yanga inabidi wajitahidi waige mfumo wetu, kwa sababu sisi ni baba zao. Pamoja wanasema hao ndio baba zetu, lakini sisi ni baba zao. Sisi tulikuwa na umoja, tulishikamana na umoja wetu, nchi ilitujua na dunia ilitutambua kwa muda mfupi. Sasa na wao watengeneze umoja ambao watuige sisi baba zao, sawa eh? Na wafanye vizuri ili tuzidi kusonga mbele kwenye mashindano.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa, tamthilia The Great Queen inaendelea.